Majina naitwa Shija Lubombola. Tukio lilinipata nikiwa ninatoka mgodini
Mchimbaji mmoja aliyefahamika kwa jina la Shija Lubombola anadaiwa kupigwa risasi 16 eneo la mguu wake wa kulia na walinzi wa mgodi wa dhahabu wa Geita GGML baada ya kupita maeneo jirani na mgodi huo. Tukio hilo limetokea mapema wiki jana ambapo mchimbaji huyo amedai alikuwa akitoka mgodi wa wachimbaji wadogo Nyamatagata kutafuta riziki za kila siku. Amesema alikosa pesa ya kumrudisha nyumbani, hivyo yeye na rafiki yake wakaamua kutembea kwa miguu kurudi nyumbani. Ndipo akapita jirani na mgodi huo, wakakutana na walinzi hao wakaanza kuwakimbiza. Amesema baada ya kukimbia ndipo walinzi hao wakaamrishana kumshuti risasi ili waweze kumkamata kirahisi. Ameeleza baada ya kupigwa risasi hizo alianguka chini, kisha walinzi hao wakaja kumchukua na kumpeleka hospitali, kisha wakamtelekeza hapo pasipo kutoa maelekezo yoyote ya matibabu. Anadai mpaka sasa mgodi haujatoa kiasi chochote cha gharama, hali iliyopelekea hospitalini hapo wampe ruhusa akiwa na risasi zake mguuni. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Geita Resources inayomiliki mgodi wa uchimbaji wa dhahabu Nyamatagata, John Luhende, amewataka wachimbaji wadogo kutoingilia mipaka iliyowekwa kati yao na mwekezaji aliyepakana nao, yani GGM, ili waepuke matatizo kama iliyompata Shija na kutengeneza mahusiano mazuri na mgodi huo. Pia mkuu wa wilaya Geita Wilson Shimo ameongeza kwa kuwataka wachimbaji kufanya shughuli zao katika hali ya usalama.
naona kufika hospitali. Kwa majina naitwa Shija Lubombola. Tukio lilinipata nikiwa ninatoka mgodini Nyamatagata. Ake mimi ni mchimbaji tu wa kawaida. Baada ya kusikia Nyamatagata imehila, nikawa nimeenda, unaona. Nilipoenda nikakuta hali siyo njema, na nauli ya kurudi nyumbani ikawa imeisha. Kwa vile ni karibu, kasema hivi, tulipita shortcut tutafika Katoro. Na kweli tulipita katikati ya mlima wa Mgusu, tukateremkia Mgusu, maana Mgusu ni ndo kwangu kwenye kaya yangu kubwa. Tulipofika hapo tukatoka, nikasalimia watoto, tukatoka kaja moja kwa moja mpaka kwenye geti la mzungu. Kuna njia ambayo wanapitaga wa miguu. Kwa nimepita hiyo, nimevuka kabisa eneo la mwekezaji. Maana kuna mabikoni, kuna mawe yameandikwa hairuhusiwi kufanya kazi ukiwa hauna kibali humo, unaona. Sasa nikawa tunapita mkono wa kulia tukiwa tunakuja huko nyumbani. Nilikuwa mimi na rafiki yangu hivi alikuwa anaitwa 150. Sasa tulipofika huku chini chini kabisa huku tunaelekea kwenye barabara ya Mola mwiko huku wanaita Nyamasenge. Sasa ndio tukakutana nao hawa wa miguu. Baada ya kukutana nao, mwenzangu akaenda mkono wa kushoto na mimi nikakimbilia mkono wa kulia. Unaona bana. Wakaanza kunikimbiza sasa mimi nikaenda kukwama kwenye ile kichaka fulani. Nikasikia tu mmoja anasema piga risasi huyo. Ndio nikasikia sasa mguu ile kusikia pa, mguu ukawa umekufa ganzi. Nikaangalia mguu tayari umeshapigwa risasi. Na nilipopigwa risasi ni hapa hivi. Geuka inakuwa kazi kweli. Nilipopigwa risasi ni hapa hivi. Naona na matundu kama 16. Moja.
Hizo zote ni risasi.
Hizi zote ni risasi. Unaona. Sasa moja ilipiga, sijajua ni sio ni ipi, ikaja ikatokezea mpaka huku. Unaona. Sasa wakaanza kuambizana tu wao kama wao kwamba tufanyeje. Wakanibeba sasa kunitoa vichakani, wakanipeleka mpaka kwenye eneo ambapo zinapita gari za mgodini. Wakawa wameita gari ya mgodini, wakanipeleka moja kwa moja mpaka hospitali. Nilifika hospitali sijitambui hata kujitambua, make mguu ulivujia damu nyingi sana. Unaona. Kufika hospitali Fahamu nilizipata kwenye mida kama ya saa 5 za mchana ndo kumbukumbu zikaja. Zilipokuja nilipopata kumbukumbu nikawauliza kwamba niko wapi, muda huo hata simu sina. Unaona bana, kwamba angalau nipate hata mawasiliano ya nyumbani kwangu. Madaktari waliendelea kunitibu kama kawaida, wakanipiga x-ray. Sasa yale lile lisidi la x-ray limo humu kwenye begi langu humu. Waliponipiga x-ray, yule dokta akasema hivi, tukikufanyia operation sasa hivi unaweza ukawa mlemavu, ngoja tu tukutibu hivi ili maumivu yapungue, tarehe 8 ya mwezi wa 8 urudi tena kwa uangalizi maalum, waje waniangalie tena kwamba wanaweza wakanifanyia operation, maana risasi hazijatoka zimo mwilini zote. Unaona, bahati nzuri kipindi nimo humo wodini kaanza kujiuliza nitasaidiwa na nini, hata kuja kuniangalia hawa wa mgodi hamna. Hela ambazo zilikuwa zinadaiwa hospitali, yangu huyu ndo akaja akahangaika hangaika huku kuweka mavitu rehani, akapata yale makaratasi ya hospitali na mwenyewe ninayo humu, kama ukiyahitaji naweza nikakuonesha. Unaona bana. Sasa nikajiuliza kama tunakuwa tunaonewa hivi, bora unapigiwa risasi kwenye eneo ambalo haliruhusiwi kuingia, lakini unapigiwa nje ya mgodi, unakuwa sio vizuri. Ombi langu serikali nilikuwa naiomba inisaidie angalau hizi risasi nifanyie operation zitoke. Unaona, zikishatoka make zikikaa mwilini zinaweza zikaniletea athari, make hata mimi hapa ninakaa tu na dada yangu na yeye hana mume, maisha ni magumu, ndio alikuwa ananitegemea mimi, na mimi sasa hivi nimekuwa sidhani kama nitapona, labda nimeshakuwa mlemavu. Maumivu nayasikia makali sana, maana hata kutembea hamna. Ukitaka kujisaidia unaleta libeseni, ukitaka kujisaidia haja kubwa unanikalisha kama nilivyokaa hivi, na unajisaidia kwenye kale kandoo kadogo ka lita 10. Asante. Ombi langu kwa serikali nilikuwa naomba iji waoneshe kabisa wazijue bikoni zao kwamba zinakomea, mpaka zao zinakomea hapa, wasio wanavuka kuja ambako hapa wahusu. Unaona, endapo wakizingatia hilo inaweza ikawa ni vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Vumilia Rugombola. Mimi nilipoyapata matatizo ya mdogo wangu niliumia sana na nililia kwa machozi, yani kwa huruma, sababu ndio jembe langu na ndio anayenilisha. Mimi sina mume, mume alifariki muda mrefu. Sasa tukabaki mimi na kaka yangu. Sasa kaka alipopata jeraha kama hilo nilikonda na nililia, sababu yeye ni mtafutaji wangu, analeta kila kitu, anajali wanaye, tunakuwa naye hapa nyumbani. Sasa siku ya tarehe 20, tarehe 25 alisema dada, mimi ngoja niende kazini. Haya, akarudiko tena, sababu waga naenda narudi Nyamatagata huko kwa mgodi Kapyaka. Tunapigiana simu, tunasalimiana, ninatoka na yeye anatoka hivyo hivyo. Sasa siku ya tarehe 25 piga simu asubuhi saa 11 hapokei. Huyu leo hapokei, naamka mapema kuchoma vitumbua. Napiga simu haipokei, naita tu mara inatumika. Nasema basi atanisalimia kwa muda wake atakaojisikia. Nikaendelea na kazi zangu mpaka saa 1 nikapeleka vitumbua, napeleka huko zahanati kuuza. Hapokei tu simu. Mpaka saa 4 hapokei simu. Saa 5 mchana ukaniuma, nasema tatizo gani huyu leo hapokei simu? Inatumika mimi namba yangu ameiwekea bize. Sababu si kawaida asubuhi mjuliane hali. Hamna, hapokei simu. Saa 6 ndio nikapata taarifa kwamba una taarifa gani? Kaka yako yuko huku, namba ngeni. Ikawa imekata simu. Nikasema yuko wapi? Nikapiga nikaweka salio. Yeye anayepokea simu anasema nimeshamaliza kukwambia kwa ukali kweli. Nikaona basi, nikabeba beli langu nikatoka. Kufika hapa nyumbani nikamwambia wifi Kumuelezea hivi na akasema hii twendeko twende. Nikamwambia mimi hata nguvu hazimu, nenda tu nitaenda mimi kesho. Akasema hamna twende. Tukajikongoja kwenda kufika kweli hajapata hata huduma saa 6. Yuko tu analia tu. Akasema mama nenda kusilia hapa, leta faili, leta 10,000 hapo tufungue faili anze kupata nini matibabu. Akatoka kweli akaendelea na matibabu. Lakini mpaka sasa yeye anaendelea vizuri, lakini bado mguu maumivu yote, hata afadhali yake hatuioni, sababu mtu atembe. Bora angelikuwa anatembea mwenyewe anajirudisha mahali anapoenda. Kwa hiyo hata sasa na mimi ninateseka tu hivyo, sababu hili lilikuwa ni jembe langu. Sina hata pa kushika. Sasa serikali naiomba sasa, hata kama wanaweka mpaka wa kwamba hawa wasiwe wanapita haya maeneo, waweke ulinzi wa kutosha, waweke sanyenge ili watu wasiwe wanapita, ni kumuonea. Mpaka sasa yani hatuna hata chochote, sababu mtu hana hata hela tu ya kumrudisha Geita tena kwenda kupima ni hamna. Mbona serikali kwa naomba tu mtusaidie hata kama kiasi kidogo cha kuendelea, kama akiwa anaendelea huko au anaendelea na matibabu, anapata ingalau hata hela ya kumfikisha kule Geita na kumrudisha, au hata kuna usafiri wa kuwa anamwijia anampeleka. Lenyewe pia ni ombi ya kutusaidia, kwa sababu hawezi kufika Geita kwa miguu.
Kweli mimi sina cha kuongea mengi sana siwezi. Maana kama tukio lililotokea kwa mume wangu, mimi mwenyewe sifanyi kazi yoyote ya kuingiza hata 100. Nipo tu mama wa nyumbani na nimekaa. Siwezi nikafanya kwamba hivi labda ninauza au dagaa au nini, hamna. Maisha yenyewe ndio ni magumu kama kiasi hiki. Mume wangu ni ndani kila siku na tumehamia hadi tukaja hapa kwa wifi. Tumekaa, tumelewa na wifi hapa, matumizi kila kitu. Ila ya matibabu ndio hivyo. Mpaka kuomba msaada kwa ndugu. Mpaka sasa naomba serikali labda tuangalizie hapo ili apate matibabu, aendelee na kazi zake za kuingiza hata 200 200 ambayo alikuwa anaingiza ili tupate kula. Mimi nilikuwa naongea kama hayo tu, serikali iweze kaangalia hapo hapo ili tupate uhuru wa kupata kwamba hivi ameingiza shilingi ngapi au 200 ili watoto wapate kusoma, wapate kula, maana sasa hivi wamekaa tu hawana lolote.
Kwa majina anaitwa John Stefano Luhende, mkurugenzi wa kampuni ya Geita Resources inayomiliki mgodi wa uchimbaji wa dhahabu hapa eneo la Nyamatagata katika wilaya ya Geita. Naomba nitoe wito kwa wachimbaji wetu walio katika eneo la Nyamatagata watambue kuwa sisi hapa tuko tunamiliki baadhi ya eneo la Nyamatagata, hatumiliki eneo lote la Nyamatagata. Upande wa mashariki tumepakana na mwekezaji mkubwa kabisa hapa nchini maarufu kama GGM, ana eneo lake na anafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na bahati nzuri kuna mpaka kabisa wa barabara ambao wamechonga unaotenganisha kati ya eneo la wachimbaji wadogo na eneo la uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo nawasihi wachimbaji wote wa eneo la Nyamatagata waheshimu mipaka, wafanye kazi katika eneo ambalo tupo tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria za madini kwamba ni eneo la uchimbaji mdogo, na wasijaribu kuingia katika eneo la mwekezaji wetu mkubwa aliyopo jirani yetu, kwa sababu tunapenda tuwe na mahusiano mazuri na mgodi wetu mkubwa kabisa wa mfano hapa nchini, na pia tunapenda na hawa wachimbaji wetu pia wasiingie katika migogoro ya ku trespass, kuingia kwenye eneo la mwekezaji bila idhini, maana hilo ni kosa kisheria. Kwa hatupendi kuona watu wanapata matatizo, na ndio tunaendelea kutoa elimu na kuwaonyesha mipaka ya eneo ambalo wanatakiwa wafanye kazi.
Kiliunda kamati maalum ya kusimamia na kuratibu shughuli zote za usalama katika maeneo ambayo yamekuwa na mfumuko wa wachimbaji wa madini walio wengi. Kati ya maeneo yetu haya ambayo yamekuwa na watu wengi zaidi ya milioni 8, milioni 10, eneo moja la uchimbaji ni eneo hili la Nyamatagata. Na katika eneo hili kwa sababu ya watu wengi, juhudi yetu kubwa tumeipatia timu maalum inayoongozwa na OCD na wenzetu wa GGM, wenzetu wa TFS na majeshi mengine kusimamia na kuratibu hali ya kiusalama katika maeneo haya ambayo yamekuwa na mafuriko ya watu wengi kwa wakati huu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha.
He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.